Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana Girumugisha, kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo na taarifa ambazo alikuwa nawasiliana kuambia hapo na wakala wake, ingawa hafunguki sana kama ambavyo watu wengi wanataka kufunguka, lakini tayari Simba amefika mezani. Yanga ndo walikuwa wa kwanza, ofa ambayo walipewa hawajarudi tena Yanga Afrika. Simba ameenda wakajaribu kubabaisha na ofa yao, na wakati wamepewa hiyo thamani ya mchezaji wakaenda kujifikiria, lakini wananiambia kwamba thamani ya mchezaji Jean Claude Girumugisha ni 1.3 billion, yani bilioni 1.3.
Amefika thamani hiyo?
Amefika, lakini kuna mazungumzo. Amefika hiyo thamani na kuna mazungumzo. Unajua kwa sababu gani? Jean Claude Girumugisha anahitajika na timu kutoka Uarabuni. Saudi Arabia inatajwa ambako anacheza kule kina Firmino, sio? Kina nani hawa? Kina Cristiano.
Saudi Arabia.
Kuna timu zinamhitaji huko. Lakini hapa hapa Afrika Kaskazini, timu kama Pyramid inavutiwa, RS Berkane inavutiwa, Zamalek wanavutiwa na mchezaji huyo. Sasa thamani inapanda kutokana na nini unajua? Hivyo vilabu vinakuja na fedha kubwa ambazo wakala au agent pamoja na mchezaji wanazihitaji. Lakini ukija kuangalia zaidi, mchezaji yeye anavutiwa zaidi kucheza Tanzania na anavutiwa zaidi kucheza kwenye hivi vigogo. Yeye ana opt zaidi kucheza Tanzania kwenye klabu hasa ya Simba, kwa sababu project Simba aliyoipeleka kwake inamvutia kwa upande wa management yake pia, kwa sababu ya kucheza michuano ya kimataifa, kwa maana michuano ya CAF, kufikia level ya kufika robo finali, nusu finali, na mara baada ya kufika finali inamvutia zaidi. Age yake, umri wake ni miaka 20. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo wanaona anaweza akapata platform ya kutoka zaidi. Kitu gani ambacho kinapelekea washindwe kutamani kuendelea kucheza Al Hilal Omdurman ni pamoja na kukosa ile thamani ya mashabiki. Mashabiki wa kweli, kwa sababu wachezaji kweli wanaonekana na uonekanaji wao pia ni mgumu ukiachana na michuano ya kimataifa, kwa maana ligi ya mabingwa Afrika ama kombe la shirikisho barani Afrika. Sijui tuko pamoja hapo, kwa maana kwamba kuonekana ligi ya Mauritania ni ngumu tofauti na kuonekana ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania kwa sasa inaonyeshwa nchi nyingi sana, na sio nchi nyingi kwa maana inatazamwa duniani kote, kwa sababu app pia ipo, watu wanafuatilia. Lakini zaidi pia timu zote za ligi kuu zinaonyeshwa kupitia runinga, sawa sawa. Lakini ukisema Mauritania kule, haya unaonaje hawa jamaa? Unamuonaje Jean Claude Girumugisha ligi ya Mauritania? Lakini je, ligi hiyo ina ushindani? Mchezaji anaweza akainua status yake, mchezaji anaweza thamani yake ikapanda, ukiachana na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mchezaji anaona nguvu kubwa ambayo anaitumia zaidi kuonekana ni CAF Champions League ama CAF Confederation. Na CAF Champions League msimu ndo msimu wake ambao ameonekana zaidi. Sijui unanipata hapo. Kwa hiyo anaona akicheza ligi ya Tanzania kwanza ataonekana. Ataonekana, ukiachana tu na kucheza ligi ya Tanzania kuonekana, pia ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, hawa vigogo wamekuwa wakifika katika hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo yeye ana opt kucheza ligi ya Tanzania kutokana na hype ya mashabiki na mambo kama hayo. Na sasa kinachochelewa mpaka sasa kwa vilabu hivi kumnasa hasa Simba na Yanga ni value ya signing fee ya mchezaji. Thamani yake ni kubwa, na Simba wao wameambiwa wanaweza wakalipa hata kwa awamu. Sasa wachague wao wenyewe. Wanaweza wakatoa hizo bilioni 1.3, sababu wanaweza wakakaa mezani wakajua wanapunguza, wakalipa awamu hii, wakampa mkataba ya miaka hata hiyo mitatu, wakawa wanalipa kwa awamu hizo pesa.
Simba wanahitaji mchezaji type ya Jean Mugisha.
Ya, kwa sababu ana faida nyingi uwanjani. Ni
mawinga wao wawili hawatoshi
hawatoshi, na wanahitaji lazima upate kwanza mchezaji mwenye energetic player.
Sababu Simba sana mawinga wengi.
Nani?
Panzo.
Mtaje Mpanzu, ehe.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis sawa.
Mutale.
Mutale sawa.
Chasambi.
Chasambi sawa.
Edwin Balua.
Edwin Balua. Haya, warete hao wachezaji ulionitajia na Jean Claude Girimugisha.
Mutale na Girimugisha.
Taja na rate Mreti Girimugisha na Mutale.
Nakuuliza wewe.
Unamkataa Mutale asubuhi kabisa.
Mpanzu na Girimugisha.
Mpanzu, yes, Mpanzu ni mtu, Mpanzu ni mali. Yaani type ya Mpanzu inahitajika.
Kwa Girimugisha.
Sasa Mpanzu atabaki of course kwa uwezo alionao Mpanzu yuko vizuri, yuko matured.
Kuliko Girimugisha.
Of course Girimugisha ni mchezaji ambaye ni upcoming, ndo anakuja. Sijui unanielewa?
Kwani Mpanzu mkubwa?
Mpanzu kwa age anamzidi Girimugisha, lakini ukiachana na age
Mpanzu kwanza mwenyewe sio mkubwa sana.
Sio mkubwa sana, lakini anamzidi Girimugisha, ni mtoto. Lakini achana na hilo, Mpanzu tayari yuko well matured enough pia, kwa sababu amecheza, amekuwa MVP pale Kongo, ameshafanya mambo pale. Unaelewa?
Yaani Girimugisha yeye hajawa mature sasa hivi.
Bado. Na yes, ni kijana ambaye anakuwa, lakini ni mwenye kipaji kikubwa. Hapo sio unanipata vizuri?
Ndio.
Yaani mchezaji mwenye talent, lakini ni mchezaji anahitaji ukuaji zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji, mfano unakumbuka Luis Miquissone alivyoenda Simba? Miquissone type ya Luis Jose Miquissone.
Ndio.
Ndo Girimugisha ukimtazama ndo aina yake ya uchezaji. Ni ule winga ambaye
tulimuona akiwa na wale nani?
Al Hilal. Sio amemuona dhidi ya Yanga. Unajua sio, unaweza ukamuelezea, lakini kuna watu pia wamemuona dhidi ya Yanga, dhidi ya Mazembe, dhidi ya MC Alger ameonekana na zote amekiwasha kweli kweli. Katika mechi zote alizocheza alikiwasha sana. Ndio nilikuwa nakwambia aina yake ya uchezaji ni kama Luis Jose Miquissone. Anatoka pembeni lakini ni yule ambaye anakati na anaingia ndani. Kuna muda ana apply kama namba 9 pia.
Ndio.
Ana faida sana miguuni, kuchukua mpira kwenye miguu yake inakuwa ni ngumu sana. Lakini pia ana uwezo wa kuingia hadi kwenye box, ana udambu udambu. Ana faida kupiga mbali.
Wewe Girimugisha unamtaja miaka 20.
Yes, Jean Claude Girimugisha.
Miaka 20.
Yes.
Kweli 20 ile ukimwangalia ile Jean miaka 20 eh?
amekuwa Anayo miaka Yes.
tofauti ya miaka 3 na Mpanzu.
Kwa hiyo utaona huyu amezaliwa 2004 huyu.
hapo
Jean Claude Girimugisha.
2004.
Yeah.
Anaingia 21.
Yes, kwa sababu unaweza unajua ndio wale kwambiaje? Faida alionayo huyu unaweza tu mwenyewe kaamua. Ni versatile player, ni mchezaji ambaye anatumika maeneo mengi. Huyu unaweza ukamtumia namba 9 na akakuofa. Anafunga. Kuna wakati anatumika hata akiwa timu ya taifa Intamba Murugamba Burundi ya vijana. Kwa anatumika sometime namba 9 na anafunga sana magoli. Kwa hiyo sana Kigwesi ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye kuna muda anatumia nguvu sana. Vilabu vingi vinahitaji wachezaji ambao wanatumia zaidi akili na maarifa. Kibu Denis ni mchezaji ambaye ana energy, kwa maana ana nishati. Yeye anaamini zaidi kwenye energy alizonazo kuliko ubongo, brain ya mpira wenyewe. Unajua namaanisha nini? Kibu atakuofa mbio, atakuofa migongano na mabeki wa timu pinzani, lakini end product kuna wakati utaona hata feli katika nafasi 5 akakupa labda moja akafunga, au katika muda ambao huutegemei ndio Kibu Denis akafunga. Lakini Jean Claude Girimugisha superb, yani anapofika eneo la mwisho hana mambo mengi. Unakumbuka brain ya Clatous Chama?
Ndio.
Brain ya Chama Clatous El Cambiador Medio Campista, the game changer, Anakula mbao.
Ambaye ambaye sasa hivi anakula mbao.
Ile akili Girimugisha anayo. Sio wewe umeangalia mechi zote ambazo umemtazama.
Anatesa upande wa kushoto.
Noma sana. Ni mchezaji hatari sana kusema kweli. Kwa hiyo hata hizi mimi nikiambiwa thamani yake ya kufika bilioni 1.3, kwangu mimi kwa sasa alihitajika walau kucheza kuprove hilo kwa misimu miwili au mitatu ndio ifike hiyo value, lakini kinachopelekea management yake kutaka hiyo pesa nyingi ni kwa sababu ofa ambazo zinafika mezani ndio zinawachanganya. Mchezaji anaweza akawa anatamani. Mfano mtu kama Mpanzu, unajua Mpanzu yeye mwenyewe tu alikuwa anataka kwenda kucheza Simba. Yeye ndo nguvu yake iliwashinda mawakala. Mawakala walikuwa wanatamani wampeleke Ulaya, sababu hata angeshindwa pale Genk, si alishindwa pale majaribio, lakini alifunga goli.
Nani?
Huyo Mpanzu Alifunga majaribio pale Genk, lakini mwisho wa siku bado alikuwa na opti kumpeleka Ulaya, either Fenerbahce kwenye hizi timu za Uturuki, bado alikuwa na uwezo wa kwenda kucheza.
Mpanzu.
Lakini mchezaji alikuwa anatamani zaidi aanze kwanza kupata maisha hapa hapa Tanzania kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo tuone kwa uwezo wa Girimugisha kama endapo Simba wataamua kweli kuvunja kibubu na kusema tunataka sasa wachezaji ambao wana hadhi ya kupambana wenye umri mdogo ambao wanakuwa na timu, waweke pesa kwa Girimugisha, atawasaidia.
Wasaidia. Basi sawa, kupitia chanzo kimoja niliona taarifa ya Azam FC kwamba wamemwandalia Aishi Manula mkataba mpya.
Yes.
Ndugu yangu zimekufikia hizi kweli?
Muda mrefu hizo taarifa.
Sikia kwamba Manula anakwenda Azam.
Ya hizo za muda mrefu. Si walikuwa wanamtaka Manula tangu msimu ulioisha.
Sema sasa wamemwandalia sasa, yani kuna ile walikuwa wanamtaka alafu kuna mtu kanipenyezea wamemwandalia mkataba
Okay.
mpya kabisa pale Chamazi. Wanataka akachukua tena ufalme wake.
Ya, unajua Aishi Manula Simba si tayari mgogoro ulishaingia tangu msimu uliopita. Na msimu huu Aishi Manula mara baada ya kuona apate nafasi ya kucheza alitamani, hasa kwa upande wa dirisha dogo, alitamani kuondoka, na Azam FC ndio walikuwa wa kwanza kutaka kumrudisha mchezaji wao, wakiamini upande wa wazawa Aishi Manula hakuna kumkompea. Lakini mwisho wa siku Simba alitaka mchezaji aendelee kuwepo pale, ale mshahara na nini, walikuwa na mambo yao. Kwa hiyo mkataba wake najua unaelekea ukingoni, utaisha. Ni muda rasmi Aishi Manula kwenda zake kucheza Azam.
Unaona?
So ataenda free. Simba hawatalamba kitu.
Unaona free. Unaona free.
Simba hawatalamba mzigo.
Na unaona kabisa anakwenda kama free. Aje.
Aishi Manula moyo wake sasa hivi haupo tena Simba.
Hapo Simba.
Haupo Simba.
Leo mimi leo nitakwambia.
Hayupo Simba moyo wake kwa sababu gani unajua? Mengi aliyopitia mpaka sasa, yeye anaona kama vile amefanyiwa humiliation, unyanyasaji.
Unyanyasaji tena?
Sasa mchezaji hachezi, wewe niambie amesafiri wapi kwenda nje? Hizi mechi za nje alikuwa nafikiri ilikuwa ni Tunisia dhidi ya Sfaxien ile. Akarudia airport kwamba akawa anaumwa. Yaani kwenye mazoezi alikuwa fresh. Amefika airport ikakuja ripoti kwamba chuma kilikuwa kinaumwa. Kwenye timu ya taifa ataitwa atacheza, lakini akiwa ndani ya Simba hachezi. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaona hii ilikuwa ni unyanyasaji, ingawa asemi, lakini amepitia mazingira magumu sana. Kwa hiyo nafsi yake haiko sasa hivi pale.
Inawezekana yeye alikuwa anakaa kimya kimya, aongei. Hataki mambo yawe mengi.
Ndio, kwa hiyo kwenda Azam kwa Aishi Salum Manula, of course tunafahamu kwenye dirisha kubwa ndio big story kwa sasa, na hii ipo wazi kabisa Azam ndio wako na uhitaji na mchezaji huyu, na Aishi Manula yeye yuko tayari kwenda Azam kuliko sehemu yoyote ile, kwa sababu ndio timu ambayo pia ilimtoa na ndio timu ambayo ilimtangaza zaidi. Hata alivyoenda Simba alitoka Azam FC. Mimi naona ni muda sahihi Aishi Manula kwenda huko, kwa sababu mpaka sasa hivi Aishi Manula
Ndio.
kwa Tanzania, kama Mtanzania tu mpenda mpira, tumeumizwa sana kuona Aishi Manula hayupo kwenye achezi. Tumeumizwa sana mno mno.
Umeumia sana. Mno eh?
Fama kubwa ya timu ya taifa hizi. AFCON kapeleka AFCON hiyo.
Ndio.
AFCON tatu zote. Lakini amewapa Simba mafanikio kwenye wameenda robo finali zote, yeye yumo ndani. Mataji manne. Ameshakuwa mchezaji goalkeeper bora mfululizo. Lakini amefanya jambo tu la kufungwa goli 5 limekuwa gumzo. Chuma kinakalishwa benchi.
Bwana, basi sikia, wakati unaondoka hapo, jana nilipita kwenye African Transfer Market ya na moja kati ya chombo ambacho cha Afrika kimekuwa kiripoti sana tetesi za usajili. Nimemwona Steven Desse Mukwala. Kwani Nabi ameona Tanzania ndio kuna wachezaji tu?
Sasa Messi amepita hapa anaona wachezaji. Na of course na sio wachezaji wa Tanzania, ni wachezaji wa kigeni ambao wanacheza Tanzania.
Tena inakuwaje?
Kwa sababu kwa Faisal of course amemtaja anamtaka kwa gharama yoyote, si ndio?
Nabi mbona yeye kila mara abisha hodi
Kwa vita ni kubwa. Simba, Faisal wanamtaka Mkwala.
huyu Mkwala tena wa nini sasa? Kaizer.
Wameweka mzigo.
Wanamtaka Mkwala.
Wanamtaka Mkwala. Sasa Mkwala sio kwamba
Jamaa washambuliaji wengine.
Mkwala anatakiwa na Nabi tu. Mkwala anatakiwa hadi na RS Berkane mzee.
Steven Desse Mukwala.
Mkwala huyo ambaye yeye mnaona labda kawaida kawaida.
Sio Ateba.
Sio Ateba, Ateba hamna timu inamtaka. Yaani mpaka sasa hivi hauliziwi uliziwi.
Hamna
Ateba aliuliziwa kipindi amewaka kipindi kile kwenye mechi mbili tatu zile dhidi ya Al Tripoli ya Libya ile, akaanza kuuliziwa, lakini mara baada ya hapo aliuliziwa na timu kutoka Uarabuni, walikuwa wanataka kutoa bilioni 1. Mimi najua sasa hivi Simba wanajuta. Wangemuuza, wangechukua Girumugisha haraka sana.
Simba.
Kwa sababu sasa Ateba alikuwa anatakiwa alikuwa kuna bilioni 1 imewekwa mezani timu Uarabuni Saudi Arabia kule.
Bwana
Watu waliweka hela.
Kumbe kibora angecheza na wakati ule pale.
Yaani ndio hivyo, ndio hapa tunasema kwa kina Mzize kwamba ikitokea umepata ofa kama sasa hivi nenda tembea, ukisuasua mwisho wa siku haya leo Ateba naye anamuulizia.
Tembea. Hakuna.
Matimu kibao yamemtaka kipindi Ateba amewaka hapo katikati. Haya leo kiwango kimeshuka, hakuna timu inayomuulizia au hakuna timu inayoulizia huduma yake.
Kwa hiyo Mukwala anahitajika na Kaizer Chiefs wako serious, wanamtaka, wanaamini atawasaidia, lakini pia wameweka mzigo kama milioni 800 mezani, lakini Berkane wao waliweka milioni 790 na kitu, na hii ni kutokana na ni wanasema ilikuwa ni dola 300,000. Kwa jamaa amepanda. Kwa hiyo tusubiri kuona hatima yake itakuwa vipi, ingawa taarifa zilizopo coach ya Fadlu Davids amemwambia Mohamed Dewji hana mpango wa kumwachia Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo Mukwala wao bado wanamuhitaji.
Bana, kwenye usajili umemaliza?
Ziko nyingi, lakini kwa kipande hiki niseme tu tumemaliza, lakini yeah, tumemaliza. Tumemaliza. Ninazo tu taarifa chache za kuondoka nazo, lakini sio za usajili.
Sio za usajili.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.